Leo Julai 25 umefanyika mkutano wa wafanyakazi sekta mbalimbali za serikali katika halmashauri ya wilaya ya Kasulu na kubainisha changamoto ambazo wafanyakazi wamekuwa wakikutana nazo. Na hapa anabainisha changamoto hizo Mwalimu Elisha Lamek ambaye pia ni mwenyekiti wa CWT wilaya.
Watumishi tulio wengi hapa tunaambiwa tuna bima za afya, kwa hiyo hatustahili kupewa chochote. Ni changamoto ambayo nimekuta. Kuna jambo la mtumishi kuumilia kazini. Mtumishi ameitwa na mwajiri wake kwenye kikao, wakati anakuja kutekeleza maelekezo ambayo amepewa, anapata ajali. Alipopata ajali, anapelekwa hospitali. Upo mfuko wa WCF ni kwa ajili kwa fadhili hawa ili waweze kupata stahiki zao. Changamoto hawa watu sijajua kama wako ndani ya nchi hii au wako nje ya nchi hii, kwa sababu watumishi walio wengi hichi kitu hawakutani nacho, na ni kwa sababu taratibu zilizowekwa ili ziweze kuwafikia hawa waliopata ajali kazini ni ngumu, ni ngumu, huwezi amini. Ni kuombe kwa sababu ninyi ndio mnapitisha, mtusaidie. Sisi tunao watumishi ambao wameumilia kazini, mwisho wa siku naambiwa mpaka jopo la madaktari likae lithibitishe ile ajali kwamba anastahili kulipwa. Sasa mimi ni mgonjwa, nimepata ajali, aliyeniita ni mkuu wangu wa kituo cha kazi, aliyeniita ni mkurugenzi, amenipa maelekezo, alafu mimi jopo la madaktari likae lithibitishe kama mimi nastahili, ili hali nimelazwa, nimevunjika mguu. Hii iko wapi? Alafu mwisho wa siku naambiwa kwa sababu nilikuwa na bima, zipo dawa ambazo zilikuwa za kununua. Sasa mazingira haya yanatuchosha sisi watumishi. Mwisho wa siku mwajiri anaweza akamwita mtumishi akapiga hesabu akaona hapana, hatosema siji, badala yake mtumishi atakaa mtafuta mtumishi wake hato respond. Niombe hili mlichukue, mtusaidie. Work Compensation Fund iangaliwe upya kwa ajili ya kusaidia sisi watumishi. Watumishi Kasulu mji, Kasulu DC wamejitahidi kufanya kazi kwa sehemu yao. Ipo changamoto, maafisa watumishi watusaidie. Watumishi wamejaza arrears zile fomu wamepeleka. Wapo ambao wamefanyiwa kazi tayari, majina yao yameingizwa kwenye mfumo na madeni yao, lakini approver hajafanya hilo. Kule walikopeleka wanatuambia kuna swala wamepeleka mfumo, wameshaagiza sijui nini, vimeenda TAMISEMI, vimeenda utumishi. Ukifuatilia utakuta kuna mwalimu X wamerudisha taarifa zake, labda salary slip ya mwezi anaostahili haipo. Mimi ambaye ninadai sijapewa taarifa hizo, nikija kufuatilia naambiwa tulishatuma madeni yako TAMISEMI, na sisi hatulipi, wanaolipa TAMISEMI. Subiri neema ishuke. Lakini pia hiyo fedha zinaingia kwenye akaunti yako, ukiona utasema kule wameshatoa kibendera. Na tunao watumishi wengi ndani ya halmashauri Kasulu mji na DC ambao wana vibendera, lakini pia wengine bado fomu zao hazijafika. Kwa nini zisiende? Ziende ili hawa wanaodai, wale wanaostahili wapewe. Kuna walimu ambao walipeleka fomu zao zikarudi, wakaitwa, wakafanya marekebisho, wengine bado hicho kitu hakijafanyika. Nilikuwa naomba utusaidie na watumishi kule makao makuu, lakini watumishi tulionao watusaidie, hasa swala zima la arrears ni tatizo. Mimi mtumishi nina arrears toka 2018, ajira 2018, tunakwenda na ajira zinaendelea kuendelea, zinaendelea, zinaendelea. Mwisho wa siku serikali inakuja na deni ambalo ni la nyuma, hatulipi, au halmashauri lipa. Ukija kwa mkurugenzi wangu hapa, mimi mwenyekiti nakuja kumuonea, ataambia ceiling budget yangu hainiruhusu kukulipa. Tunatuma hazina, hazina wameshasema mkurugenzi lipa. Mkurugenzi anabaki amekaa, kichwa kinauma, pressure, madonda ya tumbo. Mwisho wa siku unasema tulio waajiri hawafanyi kazi.
Kwa upande wake mwakilishi wa chama cha wafanyakazi Mwalimu Cassian Mbajije amesema.
Mheshimiwa mbunge ameyapokea, lakini sisi pia kwa niaba yenu kama wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi mkoa wa Kigoma, kwa niaba yenu tutayasimamia. Lakini niseme kitu kimoja ambacho aende nacho pamoja na shukrani hizi. Wafanyakazi wengi wa kada zote, Mheshimiwa mbunge, Tuna changamoto kubwa inayotuunganisha, na ninaomba kwa niaba ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi mkoa wa Kigoma uende nalo. Tuna waraka sisi tunasema kama vyama vya wafanyakazi tunauita waraka kandamizi. Wapo watumishi wanaokwenda masomoni, lakini kwenye madaraja, kwenye promotion wao hawahusishwi. Waraka tulionao ni kwamba wale watumishi wanaokwenda masomoni kama hawajatimiza miaka 3 kutumikia cheo walichonacho hawawezi kube promoted. Lakini Mheshimiwa Mbunge, tukumbuke kwamba hawa watumishi wanaokwenda masomoni ni kwa ajili ya faida ya Watanzania na sio kwa ajili ya faida yao binafsi. Na pia wanaruhusa kutoka kwa mwajiri, na hata wakipata matatizo wakiwa huko masomoni wanatuhumiwa na wanawajibishwa kama mtumishi aliyeko kituoni kwake. Ombi letu kama vyama vya wafanyakazi, serikali kwa kutambua umuhimu wa wafanyakazi, niombe huo waraka wa uangaliwe upya kwamba mfanyakazi anapokwenda masomoni kama hana shida nyingine ya kinidhamu, basi aweze kupata stahiki zake za kiutumishi kama aliyeko kazini. Mwisho nikutakie safari njema, na watumishi wenzangu tuendelee kuchapa kazi kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kazi tulizoajiriwa kwazo. Mshikamano.
Dr. Alice Karungi Kaijana ambaye pia ni mbunge wa viti maalum na mwakilishi wa wafanyakazi ameahidi kuyafikisha katika ngazi husika na kufanyiwa kazi.
Mimi niseme nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Nimewasikia, nimeyasikia. Tutaendelea kuwasiliana.
Kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni George Rujuba.